Msimu wa wageni wengi umeshaanza, watalii wameshaanza kuingia kwa wingi katika maeneo yetu ya hifadhi za taifa. Sasa nitoe tahadhari tu, naomba madereva waongoza utalii wafuate taratibu zote za kuwa kwenye hifadhi za taifa. Wao ndio mabalozi wetu wa kwanza na tunaowategemea mara wageni wetu wanapowasili. Wao ndio wanawapokea, wao ndio wanakuwa nao muda wote. Sasa kumeshaanza kuwa na tabia za hapa na pale za kukiuka sheria, taratibu na miongozo. Tumezuia kutembea kwa mwendo kasi unaozidi kilomita 50. Tumezuia kucheza na wanyama, unamshika mnyama sikio. Tukumbuke tu kwamba hawa ni wanyama wa porini na wako katika mazingira yao ya kawaida kabisa ya porini. Ni hatari sana kwako wewe, lakini ni hatari pia kwa mnyama.
Lifespan.
Tulishukuru sana serikali ilitupa elimu, wakatuelimisha vitu vingi sana vingine ambavyo tulikuwa tujui, na tumefurahi sana. Na sisi tunapambana sana na hawa magaidi ambao wanaenda tofauti kidogo na miongozo yetu na elimu yetu tuliyopata darasani, na tunajaribu kupambana kuhakikisha msimu huu unaoanza wa kuwa ubize sana wageni wengi, tutajitahidi sana tufanye mazuri. Maanake tunapofanya hii kazi, hatufanyi kazi kusema kwa sababu mimi ni Savannah Explorer, tunafanya hii kazi kwa taifa kwa ujumla.
Off roads sio sawa, na pia kitu kingine ambacho ni hatarishi sana ni kuruhusu mgeni kushika labda simba au kushika chui, of which imejitokeza siku za karibuni. Yule simba au chui anaweza akamdhuru driver au wageni wake, alafu pia mwisho wa siku yule mnyama anaompoteza ule uhalisia wake.